Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA TV na kwanza ni dondoo za habari. Siku 100 za Rais Mama Samia Suluhu Hassan madarakani, wadau wanena. Katika chambuzi ya kinifu, tuzo za wanafunzi Fountain Gate Academy kumwemwereka Ijumaa hii. Na katika michezo na burudani utasikia ngendembwe za mashabiki wa Yanga baada ya mchezo wa watani hao wa jadi wiki hii. Hujambo na karibu katika dakika 30 za habari, chambuzi na maelezo yaliyojiri katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Mimi ni Calvin Shaban Kheri, karibu. Naam, na tuanze moja kwa moja kwa kuangazia heka heka katika siku ya ufunguzi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania.
Ni takribani siku 30 tangu shule zifungwe kwa ajili ya likizo ya mwezi wa sita. Msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania, Mwalimu Abilius Wamala, amesema walimu wamejipanga vizuri na kuhakikisha wanatoa huduma bora ya elimu kwa wanafunzi wa shule hizo.
Shule zetu zote za Fountain Gate Academy zilizoko Dar es Salaam, Tabata Sigara na zilizoko Mlimwa C jijini Dodoma, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora na huduma iliyo safi ya kielimu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote wanapata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwetu. Kipindi cha likizo ambayo inafikia ukomo, walimu wetu wamepata nafasi ya kujiandaa vizuri kwa kutambua kwamba wanalo jukumu kubwa la kuhakikisha wanawafunza wanafunzi wetu kuanzia tarehe 5 wanaporejea shuleni. Kwa kuzingatia hayo, tumejitahidi kuhakikisha mazingira yetu yote yanakuwa safi, kuanzia mazingira ya bweni, mazingira ya darasani, mazingira ya ofisi za walimu, lakini pia na mazingira mengine ya kitaaluma, hasa yale ambayo yanahusika na kulipa ada, lakini pamoja na mazingira yale ya jikoni kwa maana ya kuandaa chakula.
Naye mkuu wa shule ya Fountain Gate Sekondari, Mwalimu Dennis Joel, amewahakikishia wazazi usalama wa afya za watoto wao wawapo shuleni dhidi ya janga la corona ama COVID-19.
Hapa sekondari Fountain tumejiandaa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi. Kwanza tunajua kwamba kuna gonjwa la corona ambalo bado linaendelea. Tumejipanga, tuna maeneo ya kusafisha mikono na sanitizers kwa ajili ya wanafunzi wanapoingia na wazazi. Lakini pia kwenye mabweni yetu na kila mahali tumejipanga kwa ajili ya wanafunzi kupata elimu namna ambayo wanaweza kujikinga na gonjwa la corona. Lakini pia tumejiandaa kuwapokea wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha madarasani.
Aidha, muhasibu wa Fountain Dodoma, Pendo Katwiga, awaasa wazazi umuhimu wa kulipa ada kwa wakati.
Kwa majina naitwa Madam Pendo Katwiga, ni mhasibu wa Fountain Dodoma Primary. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kuwa tunafungua shule, hivyo ninawakaribisha sana, na utaratibu wetu utakuwa kama kawaida. Malipo yetu yanafanyika kwa njia ya benki na mtaweza kuleta slipu hapa hapa shuleni, na malipo yetu ni CRDB pamoja na Equity Bank, na akaunti zetu ni zile zile na hazijabadilika. Hivyo tunawakaribisha sana, lipeni ada kwa wakati, kwa sababu kwa kulipa kwa wakati ndio inasaidia pia na huduma zetu ziende vizuri. Hivyo tunawakaribisha sana, na pia bado tuna nafasi kwa wanafunzi wapya.
Kwa upande wake, mwalimu shule ya Fountain Sekondari amesema wazazi kuwaruhusu wanafunzi mapema kurudi shuleni ni jambo jema kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya kitaifa.
Tumejipanga kama teaching staff and tumejipanga kama administration pamoja na management.
Tukiwa tunajua akilini kabisa kwamba tayari tunaingia kwenye ungu ya mwisho. Kama ingekuwa ni kwenye mpira tunasema ni kipindi cha pili, kipindi ambacho tunakuwa tunatafuta matokeo. Kama wanavyojua wazazi wetu pamoja na walezi kwamba tunaingia kwenye kipindi ambapo tunakuwa na mitihani mingi sana, mitihani mikubwa ya nje pamoja na ya ndani kwa ajili ya kuandaa watoto wetu kwa ajili ya kushindana. Tunachokiomba sana wazazi, tunahitaji wawatume watoto wao mapema sana, wasapoti pale ambapo wanahitaji support. Sisi tumejipanga kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri Dodoma, kanda ya kati pamoja na Tanzania, tunawaendelea kuwaahidi matokeo kwenye kipindi hiki kikubwa sana. Sisi tuwaombe support yenu. Asanteni sana.
Lista Jackson, FGA TV.
Naam, ikiwa ni takribani siku 100 za utawala wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, FGA TV imepiga kambi kuangazia tathmini ya siku hizo.
Naitwa Mwalimu Elia Kasianju, ni mwalimu wa somo la historia katika shule ya Fountain Gate Dodoma Secondary. Katika hizi siku 100 za Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona kwamba katika upande wa elimu ni kipindi ambacho hizi siku 100 amejikita zaidi katika bajeti ya mwaka 2021/22. Na katika upande wa bajeti ya elimu tumeona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la fedha za maendeleo. Na katika upande wa maendeleo unazungumzia Wizara ya Elimu ni wizara mama katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunazungumzia wizara ambayo inasimamia vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu vishiriki. Na katika kipindi hiki hapa cha siku 100 bajeti ya Wizara ya Elimu imeongezeka sana. Tunaona kwamba katika bajeti iliyopita ya mwaka 2020/21 bajeti ya elimu ilikuwa inazidi zaidi ya trilioni 1, lakini kwa mwaka huu bajeti ya elimu imefika trilioni 1 na bilioni 458 na kuendelea. Kwa hiyo katika hii kipindi cha siku 100 Mama Samia ametupa dira chanya katika upande wa maendeleo ya elimu. Lakini vile vile Wizara ya Elimu inasimamia swala zima la utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, na bajeti ya mwaka huu ni ongezeko kubwa sana la utoaji wa mikopo kwa vijana wetu wa vyuo vikuu. Kituo cha utafiti wa mbegu Kiluguru Mwanza, serikali imejikita zaidi katika kutoa fedha za tafiti bora kwa ajili ya mbegu bora za mazao mbalimbali. Lengo la msingi hapa ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula. Kwa kumbe wizara hii ya elimu ni wizara pana sana ambapo serikali kupitia bajeti yake imeongeza fedha za kutosha sana katika wizara hii hapa. Lakini vile vile Wizara ya Elimu ambayo tumeona katika hii siku 100 za Mama Samia, tumeona kwamba kuna ajira mpya ambazo hasa zinaenda kutatua au kupunguza tatizo la walimu hasa wa science. Ukiangalia taarifa ya mama waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alitoa zaidi ya shule 1700. Hizi shule zina rekodi ya kutopokea mwalimu wa science. Lakini katika ajira hii ya mwezi wa 6 tumeona kwamba hizi shule angalau zimepata mwalimu mmoja au wawili wa masomo ya science. Kwa hiyo kumbe kwa hizi siku 100 hizi hapa tunaona kwamba Mama Samia ameweka dira chanya hasa katika sekta ya ajira kwa vijana.
Katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia kilele cha tuzo za wanafunzi za Fountain Gate Academy yatakayofanyika Ijumaa ya wiki hii.
Kwa majina naitwa Israel Tengu, mimi ni manager wa FGA Media. Holiday Awards ni awards ambazo zimelenga kuchochea vipaji vya wanafunzi na kuhamasisha wazazi na walezi kushiriki katika kufanikisha ndoto ama vipaji vya watoto hao. Na ikumbukwe kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya kilele ya tuzo. Siku ya Ijumaa ambayo itakuwa siku tarehe 9 mwezi wa 7, ambao kuanzia majira ya saa 5 ndipo sherehe yetu itakapoanza hadi baadaye. Kwa tungeomba kwamba wazazi, walezi kushiriki katika tuzo hizo Ili mje muone ni namna gani tumeandaa event hiyo ambayo ni event ya kwanza na event ambayo itakuwa ni ya kihistoria kuandikwa katika Fountain Gate Academy, kwa sababu tunajua Fountain Gate Academy mara nyingi ni sports sana, lakini sasa tunaenda kwa namna nyingine kutokana na ile Fountain Gate Academy sema the fountain of knowledge, wisdom and talent. Kwa saizi tunaenda kwenye swala la talent, na tumeangalia vipi ndio tunaenda kwenye Holiday Awards ambao tulikuwa tuna category zetu tano ya best photogenic, best presenter, best singer, best dancer pamoja na most creative. Kwa Holiday Awards msimu wa kwanza tunafungua shule kwa kufungua zawadi kutoka FGA TV.
Na katika Je Wajua, je wafahamu uwekezaji wa kina uliofanywa na taasisi za Fountain Gate Academy katika sekta ya michezo? Ungana nasi tafadhali.
Kwanza mie kama mbunge mwanamichezo na mdau wa michezo ambaye naamini kwamba michezo ni ajira, michezo ni chanzo cha mapato, michezo inatuleta pamoja. Napenda kutumia nafasi hii kuwaunga mkono sana na kuwapongeza Fountain Gate kwa sababu wanachokifanya sio kitu cha kitoto, ni kitu cha maana. Na Mheshimiwa Rais juzi alivyokuwa Mwanza amesema kwamba tuanzishe shule za aina hii katika, ikibidi tuanze na kila mkoa, lakini Fountain Gate wenyewe wameshaanza. Kwa watu kama hawa mimi ningeshauri hata katika serikali, watu ambao wameshaanza wamejiongeza, basi serikali itafute namna ya kuwaunga mkono. Tunapitisha katika sheria tutakavyoenda kwenye mswada wa fedha kwamba ile katika sports betting mshindi akipata zawadi 5% itachotwa iende ikasaidia katika michezo. Sasa ile 5% ikichotwa, ni afadhali ikatolewa ruzuku kwa watu kama Fountain Gate ambao wameshajiongeza, wameshaanza kujenga msingi, ili tuwatie moyo na vijana wetu waweze kupata nafasi zaidi, ili ile dhana ya kwamba michezo ni ajira, michezo ni chanzo cha mapato iweze kuthibiti.
Na mpenzi mtazamaji wa FGA TV, usiache kutufuatilia katika kurasa za kijamii Instagram, Facebook na Twitter FGA_TV na YouTube FGA TV. Bado tunayo mengi, tafadhali baki nasi.
FGA TV connects you to the future kwa kukuletea Holiday Awards. Holiday Awards. Yani ni ile bato ya wasomi kwenye kategori ya Best Photogenic, Best Dancer, Best TV Presenter, Best Creative pamoja na Best Singer. Tarehe 9 Julai kwenye kiwanja kimoja tu cha Fountain Dodoma kuanzia saa 5 mpaka baadaye sana. Tunafungua shule kwa kufungua zawadi kutoka FGA TV.
Welcome back to school.
Show hii imedhaminiwa na FGA TV pamoja na Fountain Gate Academy.
Naam, na sasa ni habari za michezo na burudani. Tuanze hapa katika viwanja vya Fountain Gate Arena. Ligi daraja la kwanza ya wanawake Tanzania bara imemalizika katika viwanja vya Fountain Gate Arena ikishuhudiwa Ilala Queens kutoka Dar es Salaam wakiwa mabingwa wa mashindano hayo.
Mabingwa wa ligi daraja la kwanza kwa msimu huu watavishwa medali na katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred kwa kushirikiana na viongozi wengine waliopo katika stage. Naomba medali ziende katika stage kwa katibu mkuu pamoja na viongozi wenzake walio katika stage. Timu ya Ilala Queens naomba twende katika stage na kapteni awe mtu wa mwisho. Kapteni wa Ilala awe wa mwisho kwenda kuvaa medali na baadaye atakabidhiwa kombe. Karibuni Ilala.
Na baada ya mchezo uliovuta hisia za wengi, mashabiki mbalimbali wametoa hisia zao juu ya matokeo ya mchezo kati ya Simba na Yanga uliopigwa Julai 3 katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema mchezo huo ulikuwa ni kama bahati kwa Yanga, kwani waliwazidi kila kitu, hivyo kosa moja liliwaadhibu.
Ya, kwa majina naitwa Dr. Mamboleo Mbugi aka Uncle D. Kiukweli mechi ya tarehe 3 ya Simba na Yanga, nikiwa kama mwanachama au mshabiki kindakindaki wa Simba, nimeumia sana. Kwanza sikutegemea matokeo yale kiukweli. Naweza kusema ni mojawapo ambayo nilienda na matokeo uwanjani. Sababu ukiangalia performance ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Simba msimu huu amekuwa ni wa moto, lakini ndo maana ya dabi ile imeonyesha kuwa jamani watu yani timu inaweza ikawa bora bora zaidi, afu mwisho wa siku ikaja kupoteza kwa timu dhaifu. Sitaki kusema Yanga kama ni timu dhaifu. Walijipanga wakajua wanaenda kucheza na timu kubwa, timu bora ambayo timu kila idara iko vizuri. Unaona first half walitushambulia sana na ile goli naweza kusema goli ambalo sio la kiufundi. Imepigwa kuna huku ikatokea session ambayo ilimgusa bwana Kapombe ikazama kimiani. Kuanzia dakika ya 11 tunatafuta kurudisha, haikuwezekana mpaka 90 tumefungwa goli moja. Kiukweli nikiwa kama mshabiki wa Simba nimeumia sana, na sio mimi tu, washabiki wengi wa Simba, maana wengi hawakulitarajia hilo.
Aidha, shabiki wa Yanga alisema mchezo huo ni mwanzo mzuri na matokeo mazuri, hivyo wakutane tarehe 25.
Naitwa Rebecca Elbariki, ni mshabiki wa Yanga. Yes, kwani goli 1 na goli 7 pointi si zile zile 3? Ndo maana yake tuna goli tumeshinda, na pia tunajiamini. Sisi ni wananchi. Nyie mkifunga huwa mnashabikia kivyenu, na sisi tukifunga tunashabikia kivyetu. Sisi tukifunga tumeloga, nyie mkifunga mmeshinda. Halitowezekana, ushindi ni ule ule, na bado tarehe 25 kiboko yenu ipo Kigoma, tunakanyaga. Alafu si mnamjua mzee wetu bwana, tutawakomesha.
Mimi ni Abdurrahman Kondo wa FGA TV.
Naam, tukisalia katika mchezo huo huo katika kindumbwendumbwe wiki hii, mashabiki wa Simba, Mzee Mpili ana salamu yenu.
Na watu
Cha kutaka kuamini kwamba
na watu, huyu mtu aliyompiga sasa hivi aliyomjana na hali si mtu wa kawaida. Mimi na watu, sikwambii mimi na watu.
Kwa nuclear ipo.
Hiyo ukifanya makosa bwana unaweza kupata balaa. Mimi kuna jamaa yangu mmoja.
Kwa hayo ni kushukuru kwa muda wako, asante. Na kwa niaba ya wenzangu tulioshirikiana kukuletea taarifa hii ya habari, mimi ni Calvin Shabani Kheri, asante na alamusiki.